Injili iliyo hai iletayo wokovu na kuleta uamsho mkubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa nchini. Ili kutimiza lengo hilo, ilikuwa lazima watendakazi shambani mwa Bwana waandaliwe tangu utotoni. Nchini Tanzania, kanisa hili liko mikoa yote, na mpaka mwaka 2024 kanisa la TAG nchini limekuwa na majimbo 71, sehemu au section 860, makanisa ya mahali pamoja zaidi ya 15,000. Na kwa ujumla wake kanisa la TAG nchini Tanzania lina washirika wanaozidi milioni 2. Kanisa la TAG linaamini kwa dhati Biblia ndiyo mwongozo wa imani yetu na matendo katika maisha yetu ya Kikristo, na ukiri wa imani yetu umejengwa katika misingi 16. Nitaisoma misingi hiyo kwa haraka kwa sababu watoto wameshanisomea. Wa kwanza ni maandiko yaliyovuviwa. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Wa tatu, uungu wa Bwana wetu wa Bwana Yesu. Wa nne ni anguko la mwanadamu. Wa tano, wokovu wa mwanadamu. Wa sita, malezi ya kanisa. Wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wa nane, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wa tisa ni utakaso, na wa 10 ni kanisa. Wa 11 huduma. Wa 12 uponyaji wa kimungu. 13 tumaini lenye baraka. 14 utawala wa Kristo wa miaka 1000. 15 hukumu ya mwisho, na 16 ni mbingu mpya na nchi mpya. Historia ya kanisa la TAG hapa Maranatha. Kanisa la TAG Maranatha lilianza kutoa huduma za kiroho tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 na lilipita katika vipindi vifuatavyo. Kuanzia mwaka 1977 mpaka mwaka 1986 Mchungaji Vincent Mwanandende alikuwepo mahali hapa, aliongoza kanisa hili. Mwaka 1990 mpaka 91 Mchungaji Yohana Mwalunga aliongoza kanisa hili la TAG Maranatha. Mwaka 1991 mpaka mwaka 1991, kwa kipindi cha mwaka mmoja, Mchungaji Charles Njobelo aliongoza kanisa la TAG Maranatha. Mwaka 1992 mpaka mwaka 1993 Mchungaji Arnold Msonga aliongoza kanisa hili. Lakini mwaka 1994 mpaka sasa Mchungaji Angelo Kachele aliongoza kanisa hili. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Amen. Kwa hiyo tangu mwaka 1977 mpaka mwaka 2000 kanisa lilikuwa likiendesha ibada zake kwenye majengo ya shule ya msingi Kashato kama tulivyosikia hapa. Mnamo mwaka 2000 kanisa lilifanikiwa kupata kiwanja hiki namba 9 Kitalu K, eneo la Makanyagio, chenye ukubwa wa mita za mraba 335.14. Katikati ya mwaka 2000 kanisa dogo lilijengwa ambalo lilikuwa na uwezo wa kuchukua washirika 60 tu. Hata hivyo, baadaye kanisa hilo lilionekana lilikuwa ni dogo kukidhi idadi iliyokuwepo, na hivyo ilionekana ni vyema kupanua jengo ili kuweza kuchukua washirika 120 kwa wakati mmoja. Ilipofika mwaka 2015 jengo hilo lilionekana ni dogo, na mwaka huo huo kanisa lilianza kuandaa mpango wa kujenga jengo jingine kubwa lenye uwezo wa kuchukua washirika 800 kwa wakati mmoja, na ndilo hili tunaloabudia sasa. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa kibali hiki cha kushiriki kujenga ufalme wa Mungu kupitia ujenzi wa nyumba ya Mungu. Kanisa hili la TAG Maranatha ndilo kanisa la kwanza mkoani Katavi na ndio kanisa mama kwa makanisa yote ya mkoa wa Katavi. Idadi ya washirika. Kanisa la TAG Maranatha mpaka kufikia mwezi wa 5 2024 limekuwa na jumla ya washirika 321, washirika 107 ni wanaume, washirika 193 wanawake, watoto 221. Kanisa letu la TAG Maranatha lina shemasi 12 kama ifuatavyo. Kuna ushemasi wa Ilembo unaongozwa na Mama Janet Matagani, ushemasi wa Misukumilo unaongozwa na Jezreel Lusambo, ushemasi wa Miruko unaongozwa na Rebeka Kija, ushemasi wa Makanyagio unaongozwa na Rafaeli Helanya, ushemasi wa Pandahoteli unaongozwa na Agnes Paulo, ushemasi wa Majengo unaongozwa na Belizen Antoni, ushemasi wa Msasani unaongozwa na Edith Wafeti, ushemasi wa Kwalakwata unaongozwa na Christina J. Bululu, ushemasi wa Turiani unaongozwa na Simon Charles, ushemasi wa Kawajenzi unaongozwa na George Kiso, ushemasi wa Kilimahewa unaongozwa na Alili Chaula, na ushemasi wa Nsemura unaongozwa na Asia Katulula. Kanisa la TAG Maranatha lina jumla ya idara 10 ambazo ni idara ya wanaume, idara ya wanawake, idara ya vijana, idara ya watoto, idara ya maandiko na wanafunzi, Idara ya muziki na uimbaji, idara ya uinjilisti, misheni, maombi, kasifeta na kitengo cha miradi. Kwa kipindi cha miaka 39 cha uwepo wa kanisa hili la TAG Maranatha tumefanikiwa katika mambo yafuatayo. Kwanza, washirika wameongezeka kutoka washirika 10 walioanza na mchungaji Kachere mpaka kufikia washirika 521. Mpigie Bwana Yesu makofi. Lakini pia tumefanikiwa kujenga jengo la kuabudia lenye uwezo wa kuchukua washirika 800. Tumefanikiwa kuanzisha makanisa 70 ndani ya mkoa wa Katavi.